Asante. Mwingine?
Kwa majina naitwa Raja Kamnyoge. VVU ni virusi vinavyoshambulia kinga ya mwili.
Virusi vya ukimwi nani anayevijua vizuri vinafanya kazi gani?
Boniface Mwashuya, VVU hushambulia seli nyeupe za damu.
Tunamtambua mtu mwenye virusi vya ukimwi kwa kumpima. Unanielewa? Kwa kumpima na daktari au na mhusika mkuu kwenye kipimo cha kitaalamu zaidi, na akapimwa akaonekana ana maambukizi ya VVU, ndipo tutaanza kumtambua kwamba huyu mtu ana virusi vya nini? Vya ukimwi. Sawa jamani? Ana virusi vya nini? Kama mwalimu alivyosema, chembe chembe hai za damu, chembe chembe nyeupe hai za nini? Chembe chembe nyeupe hai za nini? Ambazo kazi yake ni kwenda kushambulia zile seli. Sio jamani? Sawa jamani? Yaani kazi ya virusi vya ukimwi ni kwenda kushambulia zile seli ambazo ni chembe chembe hai za mwanadamu. Sawa jamani? Baada ya kushambulia zile chembe chembe hai, zitakapopungua zile CD4 zitakapokuwa zimefanya nini? Zimeshuka, ndipo magonjwa nyemelezi yataanza kuingia mwilini mwa mwanadamu. Magonjwa nyemelezi ni yapi? Kaka pale.
Kwa majina naitwa Baraka Matias Mbuzi. Magonjwa nyemelezi ni kama kuumwa tumbo na kichwa.
Kwa hiyo ukiumwa tumbo, ukiumwa kichwa, magonjwa nyemelezi. Amejaribu. Mwingine? Kaka pale nyuma.
Kwa majina naitwa Samuel Adam Simon. Magonjwa nyemelezi ni kama vile kaswende, kisonono, pangusa na mengineyo mengi.
Umejitahidi lakini umeanza kwanza kidogo. Sawa jamani? Hayo ni magonjwa ya ngono. Magonjwa hapa tunazungumzia magonjwa nyemelezi. Mara ya kwanza tumezitaja angalau. Nani mwingine anaweza akachangia hoja? Kaka pale.
Kwa majina naitwa Crispin Sana. Typhoid.
Typhoid. Mwingine anaweza akachangia pale kaka, wewe mwenyewe.
Kwa jina naitwa Nelson Musa. Magonjwa ya nyemelezi ni kama kifua kikuu.
Kifua kikuu. Mpashieni, pigeni makofi. Kifua kikuu, asante. Kifua kikuu ni mojawapo la gonjwa nyemelezi. Wasichana tunavunja ungo siku moja. Siku moja. Kuvunja ungo maana yake, maana ni kuingia ukubwani, kuingia ni kuanza kupata hedhi, kuanza kupata kwa wasichana kwa mara ya kwanza, kwa mara msichana kupata hedhi kwa mara ya kwanza. Wavulana mnapata hedhi? Wasichana mnapata hedhi? Wangapi wasichana mnapata hedhi? Kama wote mnapata hedhi, manake mmeisha vunja ungo wote. Uongo kweli? Si form 2 humu mko humu? Form 2 mko humu eh? Na form 3 eh? Naamini wote humu mmevunja ungo na mnapata hedhi na mnaenda hedhi. Uongo kweli? Kama kuna msichana ambaye haendi hedhi yuko humu ndani, anyoshe mkono. Halo! Kuvunja ungo ni mara moja, ni mtoto wa kike au binti wa kike anapoingia ukubwani. Sawa jamani? Anatoka utotoni anakwenda wapi? Ukubwani. Ndipo zile dalili za ukubwani zinaanza kuonekana. Sawa? Sasa tunazungumzia ujana balehe. Ujana balehe ni mabadiliko ya kimwili kutoka ukubwani, kutoka utotoni kuelekea ukubwani. Kuna aina kuu tatu ya mabadiliko ya kimwili. Aina kuu ngapi jamani? Aina ya kwanza ni kimwili. Kimitaandika kimwili. Aina ya nini jamani? Kimwili. Wangapi wanajua mabadiliko ya kimwili kwa wadada au kwa wakiume?
Kwa majina naitwa Mikaeli Geoffrey Yela. Hair development public and
Anakuwa nini? Matiti amesema?
Hair development.
Kiswahili?
Wewe mnaongea vizuri na Kiswahili jamani. Ongea hata tunajua tena jamani. Yaani anaota nywele sehemu za nini? Yes. Na kwa pani, si ndio jamani? Badiliko la kimwili. Mwingine pale nyuma.
Kwa majina naitwa Innocent Emmanuel Sanga. Development,
Wewe mnaongea Kiswahili sasa.
yaani kukua kwa matiti.
Aha, sawa. Kwa wasichana matiti kukua au matiti kuongezeka. Wangapi wasichana ambao hawana matiti hapa? Wasichana wote mna alo. Kwa hiyo wasichana wote mna matiti, uongo kweli? Kwa hiyo matiti yenu yamekuwa, manake ni ujana bale unaelekea, si ndio jamani eh? Manake huo ni ukuaji wa kimwili. Mwingine kaka hapo.
Kwa majina naitwa Jacob Sanga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa mdada anakuwa na sauti nyororo, alafu kwa mvulana anakuwa na nguruma kama simba.
Amesema vizuri. Kwa mdada anakuwa na sauti nyororo ya kumtoa simba wapi? Kwa mkaka anakuwa na mbezi kama wa nini? Simba. Ukiona mtu ana sauti nyororo, uanze kujua kwamba huyo tayari anakwenda kwenye ujana bare, ujana. Mwingine tunazungumzia kimwili, mabadiliko ya kimwili. Ehe.
Kwa majina anaitwa Isaya Isaac Sindara. Kwa mwanaume kifua huanza kutanuka.
Kifua huanza kutanuka. Kifua huanza, mwanaume huyo anajiona yeye ni bouncer yani. Anatembea hivi yani mwili ganga, hata mwenzake akimuona nani? Kumbe anaanza kubarewa. Unaelewa? Kanajidai, kumbe kaanza kufanya nini? Kubalewa kina kaka nyie na vifua vyenu hivi. Sawa. Mwingine pale,
Boniface Mwashuya kwa wa kiume kuota ndoto nyevu.
Wa kiume kuota ndoto. Baadaye tutajua ndoto nyevu ni nini. Sawa jamani? Sawa jamani? Kuota ndoto nyevu. Tunaendelea mabadiliko ya kimwili. Ehe, mwingine pale nyuma.
Kwa jina naitwa Baraka Mathias Mjuma. Kwa msichana mzunguko wa hedhi kuanza.
Mzunguko wa hedhi fani ni tumesema kuvunja ungo ya siku gani? Swali lingine. Tunawashauri mama wajawazito. Mama anasema hivi damu inaweza ikamzuru mtoto mama mjamzito anapokuwa na ukimwi. Tunawashauri sana, kuna vitu tunawashauri. Mama mjamzito akishakuwa na virusi vya ukimwi, tunamshauri ahudhurie kliniki mara kwa mara, alafu tunamshauri kabla ya kujifungua, tunamshauri vitu vingi sana. Kuna uwezekano wa kutopata maambukizi au akapata. Kwa nini nasema hivyo? Kama njia za mama zitakuwa ni ndogo, tutamfanyia operation, kwa hiyo tutamnyakua mtoto, mtoto hawezi kupata maambukizi. Lakini pia wakati wa kunyonyesha pia tutamshauri pale, anyonyeshe miezi 6 na miezi 6 ya mwisho. Tutamshauri vitu vingi. Ndio maana tunawashauri watu, mama mjamzito mwenye virusi vya ukimwi ahudhurie kliniki mara kwa muda umeenda. Swali la mwisho, maswali mawili ya mwisho. Mawili. Karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Mwalimu Justin Msiru, mwalimu wa Muungano One Sekondari. Hapa kwa mimi ni makamu mkuu wa shule, nipo kwa niaba ya mkuu wa shule. Lakini tunashukuru Mungu leo tumepokea ugeni kutoka kwa kikundi cha KIWAWASO. Kikundi hichi ni kikundi ambacho kinahusisha mambo ya jamii na hasa hasa kimelenga wanafunzi, na lengo la wanafunzi kimekuja kuwahamasisha, kuwajenga katika makuzi yao. Wanafunzi wanapitia changamoto nyingi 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 sana, hasa katika kile kipindi tunasema cha kubalehe kwa sisi wataalamu. Kwa kikundi hichi kimekuja kuwakumbusha madhara ya kufanya mambo kinyume na tunaweza kusema maisha yao. Kwa mfano kujihusisha na ngono wakati kujihusisha na ngono mapema. Kikundi hichi nashukuru Mungu kimewasaidia wanafunzi, kimewakumbusha, kimewahasa na kimewasisitiza kuachana na mambo mabaya. Na sisi kama shule tumepokea hili jambo kwa mikono yetu miwili.
Tusaidia katika upande wetu wa nidhamu. Kwa tunawashukuru sana. Lakini pamoja na haya nimeambatana pia na mwalimu wangu. Huyu mwalimu wangu ni mwalimu wa malezi ya wanafunzi. Yeye ndo alikuwa kama kiongozi, amewakaribisha hichi kikundi. Kwa mimi nadhani naomba nimkaribishe ili aweze kuongea mawili matatu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Alex Amani Sanga, ni mwalimu wa hapa Muungano Sekondari. Kikundi hiki kimetutembelea hapa shule kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi wetu. Nini mtazamo wangu ni kuhusiana tu na faida ambazo nahisi kabisa kwamba hawa watoto leo hii wameweza kuipata elimu inayohusiana na masuala ya makuzi yao pamoja na masomo yao. Zaidi nilichofurahia ni kuhusiana na hii elimu ambayo wametupa, hasa sana madhara yanayoweza kujitokeza kwa watoto pindi wanapokuwa wanajihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Kwa lile swala ambalo mwalimu ameeleza kuhusiana na kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kupata aidha kansa ya kizazi pale pindi anapokuwa anajihusisha na mapenzi kwenye umri mdogo.
Adam, wewe unakuja kumatangazia?
Nafikiri kwa lile dhara jinsi mwalimu ambavyo alikuwa amelieleza, naona kabisa jinsi gani limeenda kuwagusa wanafunzi.
Ndio,
Moja hilo dhara alilokuja aliloeleza mwalimu, pamoja na kwamba madhara ya kansa hayana dawa na dawa yake
ndio,
Form 2 anasoma, form 2 anabaki.
zaidi kutolewa kizazi.
okay, ndio,
Mwalimu alipokuwa ameeleza, watoto walipatwa na hali moja hivi kwamba limewaingia na sasa limewaingia.
Sawa Mungu.
Kwa hiyo tunashukuru kutuletea elimu kama hiyo.
ndio,
Nafikiri kwa upande wa watoto mpaka sasa hivi nafikiri hata mwenendo wao pamoja na nidhamu inaweza likawa vinaenda sambamba vizuri.
ndio. Ah, okay mwalimu. Labda kwa sababu nafikiri wewe nilikuona darasani kule, kwa jinsi ulivyoona wanafunzi kama unavyosema lile swala alilozungumzia swala la kujihusisha na ngono wakati wakiwa bado watoto wadogo, madhara yake ni makubwa. Kwa jinsi unavyohisi wewe na vile ulivyoona watoto ni wadogo, lakini wanauliza maswali makubwa ambayo wanaonekana wanazijua ngono vizuri sana, yaani kuliko wewe hata ukisema wafiche kitu, wao ndo wanakwambia. Kwa jinsi ulivyoona wewe, kunaweza kuwa kuna mabadiliko yoyote?
Sijakuelewa vizuri hapo, labda kwenye mabadiliko.
Yaani inamaanisha kwenye mabadiliko, wanazungumzia kwenye mabadiliko ya miili yao kwa sababu pale linahusika swala la ngono, na katika somo hilo kunakuwa kuna maswali ambayo wanafunzi wanauliza.
Ndio.
Labda ukiangalia lika lao wanafunzi lika lao bado ni dogo ukiangalia katika mwonekano, hasa sasa form 1 na form 2, lakini wanauelewa mkubwa sana.
Ndio.
Ni kwa sababu wanajihusisha na ngono au ni kwamba tu hilo swala wamejifunza vizuri, wanalijua kiundani? Na mkuu, ila mi nilitaka kuuliza kidogo, kwa sababu au kama una neno lolote kwa wazazi, kwa sababu bado jamii haijatuelewa vizuri na tunapata urahisi tu kwa kuja huku shuleni, lakini tukisema tukutane na watoto huko majumbani, wazazi bado hawaamini haya mambo tunayoyafundisha.
Yes. Sawa. Sawa. Sawa.
Wanahisi tunavyozungumzia maswala ya watoto wanavyokuwa, ukianza kumwelezea labda anakuwa matiti, anakuwa na sauti nyororo, wanahisi kama hao waelimisha rika wanahamasisha watoto wafanye ngono.
Sawa.
Labda nini wito wewe kwa wazazi wakati jinsi ya kuambia watoto wao jinsi ya ukuaji, kuwaweka wazi, labda una lolote la kuambia?
Sawa. Labda mimi nijaribu kuambia hasa wazazi ambao wako katika maeneo yametuzunguka.
Ndio, ndio,
Kikubwa ninachozidi kuwasisitiza wazazi wetu kwamba wajue pia somo la kuelimisha watoto jinsi wanapokuwa pia lipo hata mashuleni kwetu. Ukisoma hata katika masomo ya biology kuna baadhi ya vipengele vinasema reproduction.
ndio,
Reproduction ni somo linahusisha mambo mengi sana. Linahusisha mwanafunzi kama mwanafunzi, vizazi vyake vyote tunavizungumzia pale. Kwa baadhi nahisi tu uelewa wa wazazi bado hawajajua.
ndio,
Wakati mwingine hawajua kwamba hichi ni kipengele cha somo fulani.
Kwa mimi najaribu kuwakumbusha wazazi kama wazazi wajitahidi, wanapoona vikundi kama hivi vinawakumbusha watoto katika ukuaji, vijue vinawasaidia pia katika nidhamu, wayajue ya mbele.
Okay.
Wakati mwingine wazazi wanaogopa kuyasema haya, ila vikundi kama hivi vinawaambia ukweli.
Okay.
Ila kwa mfano unakuta mzazi mtoto wake ana matatizo makubwa, mtoto anashindwa kusema kwa mzazi kwa sababu anamuogopa. Lakini baadhi ya vikundi kama hivi vinatoa hata ile hofu kwa mtoto.
Okay.
Kwa wazazi tu pia tuwasisitizie wawe wazi kwa watoto wao. Watoto wana mengi sana ya moyoni, lakini kitendo cha kuishi na wazazi wao kwa ugumu ule inasababisha watoto washindwe kusema vingi kwao.
Okay.
Kwa wazazi wawe na amani na waongee na watoto wao, na hivi vikundi vinasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Okay, nashukuru sana.
Nadhani ni
Asante.